Tumekaa tumejadili nani apeleke mahari, tumekubaliana mimi na mzazi mwenzangu, baba peleka mahari, nimekwenda mimi. Tumekuwa kwenye shughuli, tumekuwa comfortable mimi na mzazi mwenzangu, kasoro kwenye malazi. Kisheria sio mke wangu. Kila sehemu tu ya kulala ilibidi mtu, wakati wa kulala ukifika ilibidi kila mtu akalale eneo lake. Hana mpango wa kuja kuwa na kurudiana na mimi, wala mimi sije kuwa na mpango wa kusema nitarudiana na yeye. Sasa watu wanavyojaji kwamba tulikuwa hatuko sawa na mke wangu na mzazi mwenzangu, sijui ni nini. Sijui muda wote tulikuwa mbona hawahoji wakati tulipokuwa tukicheka? Mbona hawajadili wakati tulipokuwa tukijadili? Je, kama na yeye alikuwa haamini anachokiona kwa mwanae? Je, kama naye alikuwa, mbona mimi nililia? Mbona siulizwi ulilia kwa nini? Naulizwa ulilia kwa sababu, lakini kwa nini mimi kutokuwa kucheka kidogo na mzazi mwenzangu, watu wanahoji kwamba kwa nini kucheka? Mimi na mzazi mwenzangu hatuna shida. Hatuna shida. Ni mzazi mwenzangu, tumezaa, tumelea mtoto, amefika pale na mtoto nimemlea mimi kwenye mikono yangu. Tofauti na yule mwandishi anasema eti ile baba hakuwa na malezi na mtoto. Amenisikitisha sana. Mimi hali nimemlea kama mimi mpaka amefikia mahali pa kwenda kutafuta maisha yake, ndivyo ilivyokuwa. Na sasa hivi kila mtu akiongea la kwake namuelewa vibaya. Mimi sina tofauti na mzazi mwenzangu. Mimi ninachomueleza asipende kuongea vitu kwa confidence wakati hataki, hawezi kujua undani wake. Nikimuuliza sasa hivi aeleze nani kamlea hadi mpaka akafika pale, atanipa hilo jibu? Hawezi kunipa hilo jibu. Nikimuuliza aeleze mahali ambapo ana taarifa kwamba mimi nililalamika wakati mamake ally anapewa nyumba, ana ushahidi? Sababu ameongea mpaka mambo ambayo alikuwa ameshajiandaa, ni kwamba hata ile siku mamake ally alivyokuwa amekabidhiwa nyumba, babake aliongea maneno, yule mzee Kamwe aliongea maneno mengi sana.
Yani
Mimi ndio niliyoshauri mamake ally ajengewe nyumba. Mimi ndio niliyoshauri, bwana, hapo ulipo sasa hivi umaarufu wako ni mkubwa. Ikitokea siku wakija kufika mahali mamako alipo itakuwa ni aibu.
kwa ni aibu.
Fanya mpango mjengee mamako nyumba. Amemjengea nyumba. Mimi leo nilalamike nini? Lakini ameingiza na mambo ambayo alikuwa ameshapita. Tena anaongea, anajiona ni mama mshauri kabisa, yani mimi nilimshangaa, lakini nimemsamehe. Nimemsamehe, acha maisha yasoke mbele.
Okay, hapo hapo kwenye nyumba ulipozungumza, hata siku Ally anampa nyumba mama yake, maneno mitandaoni yalikuwa ni mengi sana. Kwa nini ampe mama yake nyumba, baba yake vipi? Kumbe walikuwa hawajui kama wewe ndio umetoa hilo wazo. Kwa nini haukuibuka kipindi kile ukasema bwana, mimi nimetoa lile wazo na niko comfortable yeye mama kujengewa nyumba?
Nimesema zaidi ya mara 100. Ni upumbavu ule dada tu. Nimeongea sana. Kila leo nihoji kuhusu swali, nilijibu. Na mimi kwa mfano, maana tunarudi kwenye mada ambayo haikuwepo. Kwa mfano mimi nilalamike kutokupewa nyumba. Kwa nini mimi nimepanga? Mimi sio kama na nyumba na manyumba. Sawa? Kwani akishanipa hiyo, akinijengea mimi hiyo nyumba akinipa ndio nitaishi? Hapana. Hapana, mimi tayari nilikuwa na maisha yangu. Sio nilikuwa nina maisha yangu nikiwa kama babake ambaye bado sijafikia kumtegemea, najitegemea, nikifikia kumtegemea nitamtegemea. Mama yake alikuwa na maisha yake, lakini lazima alitakiwa afanye kitu kwa mamake. Sawa? Na hicho kitu nilitoa ridhaa mimi na nikashauri mimi kwamba hichi kinachofanyika unachoenda nacho sicho. Kamjengea mamake. Sasa shida imetoka wapi?
Okay, hapo kuna sherehe ambayo mlienda katika mlipoenda kuoa. Kuna watu wanasema jamani, mbona watu walikuwa wachache sana? Pengine mna ratiba ya kufanya shughuli kubwa ambayo watu watakuwa wengi, kwa sababu tunajua kama mwanao ni maarufu sana.
Kwanza kabisa watu wamenitumia lawama nyingi. Wakiwepo hata marafiki zangu. Mtu anapiga simu kabisa na anasema kwa nini umeninyima kadi? Kwa nini umeninyima kadi? Walitaka ukweni watupe kadi ngapi ili wao warizike. Sababu kwenye shughuli ile nilikuwa mimi namba 1, mamake mzazi 2, mke wangu mdogo nilikuwa naye namba 3, mama yake mdogo namba 4, wadogo zake watatu, wadogo zake watatu kutoka kwangu mimi 7 tayari. Watoto wa mamake mkubwa wawili, ngapi hao? 9. Nimetoka na wafanyakazi wangu hapa wawili, 10 na ngapi? 11. Nilikuwa na kakaangu wa pale pale mjini 12 na mke wake
12, 13,
na dada zangu wawili
15 hiyo.
na watoto wake yule kakaangu wawili 16. Tulipewa kadi 15.
Kwa mkazidisha hata
Na bado tukazidisha mtu mmoja. Hebu niambie ningefanyaje? Walitaka watoto wanakuwa kama hawajui maana ya send off jamani. Send off mnakwenda wachache, lakini mnataka send off tubebe Costa mpaka tuonekane tuna njaa. Yaani sasa hivi nimeshangaa sana, nimeshangaa sana kwa kweli. Nimeshangaa sana.
na
Unajua ile iko kwenye taasisi, sawa? Tena nachosema nishukuru kitu kimoja, taasisi yake ya Yanga imembeba. Mimi sina gharama yote. Na mimi pia kule naalikwa
mzazi
kama mzazi. Yaani naona mpaka hata na nauli na usafiri nitapewa.
na malazi.
Sijawajibika kwa chochote. Mimi nasubiri tu mwaliko. Watakapopanga tarehe yao ya shughuli ya sherehe, tena alitamka injinia mwenyewe, Dar es Salaam tutamfanyia sherehe kubwa kama kijana wetu, nitashiriki, lakini sijajua tarehe wala siku.
Okay, wewe na Ally mtu akiwasikia mtandaoni huwa mnajibizana, huyu anaponda huku anaponda huku. Ni kweli huwa kwenye maisha ya kawaida mko hivyo au mnafanya vile kwa ajili ya mitandao?
Wewe muonaje kwenye sherehe? Naomba endelea kulibeba hilo. Masuala ya mitandao achana nayo. Hakuna mtu mgomvi kwa mwanae na hakuna mtoto mgomvi kwa baba, kwa mzazi wake. Sisi tumekaa kusutana, na hata tulivyokuwa pale bado tulisutana kwenye mipira, lakini ikifikia masuala ya kijamii tuko pamoja. Yule ni mtoto wangu, na ndio maana mimi nilikuwa mbele. Kwani uliona pale engineer si ndo ametoa na sasa mzazi ametoa nani? Uliona mama yake mzazi ndo amenyanyuka kusema? Alisema nani? Alikwenda kupeleka mahari nani? Mimi. Alihangaika mwanzo mpaka mwisho ni mimi. Kwa maana ingekuwa na tofauti na yule mtoto, saizi ingekuwa kila mtu yuko na njia yake. Lakini ukichanganya mitandao ya kijamii, kila mtu anataka kuuza anavyojua yeye. Kuna kichwa cha habari kinaandikwa babake Ali amponda mwanae. Kuna kichwa cha habari kinaandikwa Ali alipata shida sana ya maisha, lakini ukija ukisoma ile habari haiendani na kichwa, basi unayaje. Kwanza nimejifunza kitu kimoja. Siku zile za mwanzo wakati watu wanaanza kunifuatafuata kwa upande wa media, nilikuwa nasononeka sana maneno alikuwa akiyatoa tofauti nilivyokuwa nikiongea. Lakini imefikia mahali nimezoea, nimeona ndio biashara yao inakwenda hivyo.
Biashara iko
Yeah. Lakini saa nyingine ina athari. Inaonekana kwamba labda mimi na chuki na mwanangu au mwanangu ana chuki na mimi. Unakuta saa nyingine comment za watu zinakuwa ni kali sana zisizosemeka, lakini mimi sina tofauti na mwanangu.